Fanya kazi vizuri au kutofanya kazi vizuri.
Nafanya kazi vizuri kwa sababu mwanzo nilikuwa nikinywa zile zingine nika nimechoka, ni kama nimepigwa hivi, mwili ulikuwa unachoka sana, lakini toka nianze kutumia hizi naona kuna tofauti.
Tofauti. Ulisema hii za kwetu umeanza tarehe ngapi?
Tarehe 6.
Tarehe 6. Leo tuna tarehe 10 na
3.
wewe mwenyewe ukifanya tu tathmini ndogo ya ulipokuwa unakula dawa hizo na unapokula dawa hizi ambazo sisi tunakupa, ni asilimia ngapi umepata kutoka kwetu kutokana na msaada ambao umeupata au mwili wako kuwa na hali kidogo
Mi na 100% nina imani.
una imani?
Najua nitakuwa sawa. Ukitumia tu kwa uaminifu. Dawa yoyote ukitumia kwa uaminifu inakupa matokeo mazuri.
Inakuwa na msaada.
Ila sasa changamoto ipo ile ratiba ya jioni. Maana kazini saa nyingine nachelewa sana kurudi.
Kazini kwako unatoka saa ngapi?
Nafunga saa 12:30, lakini mpaka uje upigane na daladala unajikuta unafika nyumbani saa 2.
Ukiweka kwenye chupa ukawa unakunywa. Kuna hizi chupa za kisasa ndogo hizi ambazo zinahifadhi moto mzuri. Tatizo linakuwa liko wapi?
Labda nifanye hivyo, nilisema leo nikija niulize, labda inakuwa sio nzuri. Unajua ukichemsha kitu asubuhi afu mpaka jioni. Nikasema labda nije niulize.
Inatakiwa iwe ya moto. Kazini kwako hakuna umeme, unaweza ukaibooster kiasi kwamba mpaka
Labda ninunue hita sawa.
unahita vipashi iwe na moto.
Aya, sawa.
Hiyo itasaidia kuona
Sawa.
mambo yanakwenda vizuri. Na ungekunywa moto tungepata negative nzuri sana. Tumepata negative lakini sio safi. Tungekunywa dawa ya moto muda wote tulikuwa tunapata negative ya kujivunia kabisa.